Mpenzi mtazamaji wa ForumCC TV, na leo niko maeneo ya Mbezi Juu, eneo la Ndumbwi mito miwili, ambapo tunaona nyuma yangu kuna mito miwili ambayo inakutana kutoka maeneo mawili tofauti. Tupo hapa usiku kuamkia leo, tumeona kulikuwa kuna mvua nyingi ambazo mvua hizi zimeweza kusababisha mafuriko makubwa, ambapo mafuriko haya yameweza kuathiri eneo hili hapa, ambapo kama tunaona upande wangu wa kulia kuna nyumba mbili ambazo zimepata madhara, zimedondoka, lakini pia tuko na mwenyeji wa eneo hili hapa ambaye ataenda kujitambulisha kwa jina lake na pia ataenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na eneo hili na mvua zilizonyesha jana kuamkia usiku wa leo.
Naitwa Tatu Kaisi kutoka Mbezi, mito miwili kwa Mzee Muji.
Nawe ni mkazi wa eneo hili hapa kwa muda mrefu, sio?
Yeah.
Umekuwa eneo hili kwa muda wa miaka mingapi?
Kama 10 na hivi.
Okay. Kwa hiyo tuko na mwenyeji kabisa ambaye anaweza akatupa taarifa hizi. Mto huu umekuwa na madhara kwa muda gani na kwa miaka mingapi?
Mi toka nilivyokuja nimehamia huku muda mrefu huu mto haukuwa hivi. Ila kadri ya siku zinavyozidi kwenda, mvua inavyozidi kunyesha, hivyo yani athari zinaonekana kama hivyo, mto unazidi kutanuka, nyumba za watu zinaondoka, yani ni hivyo.
Asante. Zishaitokea madhara yote labda kama vifo vya watu, mifugo, vitu kama hivyo?
Yani sio, yani nyumba, yani watu tushazika na kuzika. Yani huu mto una madhara, una madhara, sema ndio hivyo. Na tulishakuwa kwetu, hatuna pa kwenda.
Mshapata msaada wowote labda kama kutokea matukio kama haya, kama tumeona jana usiku mvua imenyesha kuamkia leo, je, kuna msaada wowote ambao unapatikana kwa muda wa haraka zaidi?
Hapana, sijawahi kuona msaada wote unaokuja kwa haraka. Ila kutokana na mtoto mmoja alivyofariki huku ndo akajitokeza watu wawili watatu, tuweke daraja sijui nini, wakatoa ahadi kibao, ila toka siku hizo ahadi zikaishia hivyo. Hamna, hatuna daraja la kudumu, hivyo hivyo. Yaani mvua ikinyesha kwamba wa huku wa huku, wa huku wa huku, hamna kula.
Okay. Unadhani kutokana na mvua hizi tunajua kwamba kuna issue inaitwa mabadiliko tabia nchi ambayo yanaambatana na mabadiliko ya vipindi vya mwaka, kama kipindi cha mvua, mvua ambazo zinakuja bila kutabirika, zilitabiriwa kwa kiwango kidogo, zinakuja kwa kiwango kikubwa kama mvua ya siku hii ya leo. Katika eneo lenu hili hapa la Ndumbwi mito miwili, unadhani nini, una suggest nini ambacho kifanyike ili kuepukana na haya majanga?
Mimi naona kwa upande wangu serikali tuangalie. Yaani tuangalie kwamba tunahitaji msaada tu wa kutosha, kwamba kama daraja, kwamba kwanza, kwa sababu mvua zikishazidi kuwa kama hivi, kwa sababu mtoto haendi shule mpaka avuke huu mto. Kwa hiyo wangetuwekea daraja kwamba hata sisi shughuli zetu zile ziwe ziende kuendelea, yani kwamba mvua hata ikinyesha kwamba watu wanaendelea na taratibu zao za kazi.
Je, kwa watu wengine ambao labda pia unatamani uwaambie jambo lolote, unaweza kuwashauri nini? Na mvua zinazoendelea ni mvua kubwa kama hizi hapa, na tunaona kama watu wanakaa kando kando ya mito. Wewe unaweza kuwashauri kitu gani watu kama hao ili wasipate madhara kama haya?
Ni kwa upande wangu, yani nawatahadharisha tu kwamba yani kama hivyo maeneo yetu yanayojulikana, yani sijui udongo wake ukoje. Hivyo yani wajihangaike kwa upande mwingine, yani wasiweke nguvu zao tena huko, maana ishakuwa ni shida. Maana huu mto ulikuwa kuvuka tu kwa watu, lakini tumeshaona majumba mengi sana yameshaondoka. Ina maana sio kwa kukadiria tena huku kuishi.
Na mwishoni, ningependa kujua kutoka kwa mwenyeji wetu wa eneo hili hapa kwamba unadhani kuna umuhimu wote wa watu kujua hizi elimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ili labda kinapotokea tatizo lolote waweze kujitahadhari mapema watakapokuwa na elimu. Unadhani kuna umuhimu wote wa elimu hii?
Natakiwa. Maana kama hivyo mtu hata yani tofauti na hapa tu, hata sehemu nyingine, maana hii madhara yatokee tu hapa, hata sehemu zingine pia inatokea. Yaani kwamba ukienda sehemu hata unaenda kununua eneo, hata ukiona mfereji hivi, kwa sababu hata tuliokuja huku sisi tumekuta ni mfereji, kwamba waende siku nyingine. Yani mimi naona kama mtu akienda kununua kiwanja kwanza akute siku ya mvua nyingi ndo akanunue kiwanja. Kwa sababu kesho na kesho kutwa ndo mambo kama hayo unakuwa hujui. Lakini kama mimi ninavyosema huku mkazi wa huku kwamba mimi nimekuja hapa, huu mto unavuka na mguu hivi unaenda ng'ambo ya pili, lakini mwisho wa siku ndo kama hivi unavyoona.
Naam, asante sana. Tulikuwa katika eneo hili hapa la Mbezi Juu Ndumbwi na tumeweza kukutana na mwenyeji wetu Tatu Kaisi. Tumejifunza mawili matatu kutokana na eneo hili hapa na tunaenda kujifunza mengine mengine zaidi.
Mama Rabson.
Mama Labson, umeweza kuwa hapa kwa muda wa miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 12.
Umekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 12 na katika eneo hili la Ndumbwi mito miwili. Huu mto tumeambiwa kwamba una tabia ya kuhamahama mpaka umefikia hapa. Tangu umeanza kukaa hapa, haya mambo ya kumonyoka eneo hili hapa imetokea kwa muda gani au ni kwa mara ngapi imetokea hivi?
Imetokea zaidi ya mara tatu tangu 2000 na nafikiri 14 ilipiga mvua kubwa, ili eneo lilikuwa linafika maeneo haya hapa, ambapo likaja likakatika likakatika mpaka likafikia huku. Hii nyumba unayoiona hii ilikuwa ni mbali kiasi kwamba hatukutegemea kama kutafikiwa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo kumeendelea kutokea athari kama hizo unavyoziona.
Okay, Mama Lamso, una familia ya watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Okay, unafanya shughuli gani mamangu?
Mjasiriamali, nafanya biashara ndogo ndogo.
Na mama ni mfanyabiashara ndogo ndogo ambazo zinasaidia kuwezesha shughuli zake za kila siku, na yeye tumeona kama amekuwa ni mwathirika wa mvua hizi. Au unadhani nini chanzo, au unadhani nini ambacho kinaweza kikafanyika au nini hakijafanyika ambacho tunatamani kifanyike ili eneo hili liweze kuepukana na madhara haya ya hizi mvua kubwa?
Chanzo kikubwa cha kuongezeka kwa huu mto nafikiri ni kwa ajili ya muongezeko wa makazi. Kipindi tunahamia hapa watu nyumba zilikuwa sio nyingi kama unavyoziona hivi sasa. Kwa hiyo baada ya kuongezeka nyumba nyingi za makazi, asilimia kubwa watu wameelekezea maji katika hili bonde, na ndio maana unakuta linaendelea kubomoka na kutanuka. Kwa hivyo kama kungekuwa kuna uwezekano wa kuweza kutengeneza labda mitaro katika nyumba wanazoishi watu, maji yakapata sehemu nyingine ya kumwagika, labda kusingefikia hapa. Ila kunavyoonekana mitaro hamna. Sasa kama mitaro hamna, waathirika ndo tunazidi kuongezeka kama unavyoona. Mto ukijaa unajaa, unaona kama hivi leo mto ulifika hadi huko. Maji yalifika huko, yani yalisambaa, maji ni mengi. Na maji haya yanatuletea athari kubwa sana. Wakati mwingine linaweza zikachukua hata watu. Kwa hiyo kunatokea maafa pia ya mazingira na watu pia wanakufa.
Okay. Kwa kutokana na hizi mvua ambazo zimeanza kunyesha kuanzia, tunaona zimenyesha kuanzia mwezi wa 11, mwezi wa 10, kuna labda kuna maafa yote makubwa ambayo yametokea hapa karibuni?
Nyumba nyingi watu wamebomokewa sana na nyumba zao.
Vifo?
Vifo ni asilimia ndogo, sio kama miaka mingine ilivyokuwa inatokea, kwa sababu sasa hivi tumeshakuwa makini nao, tumeshaujua kwamba una athari kubwa. Kwa hiyo watu kidogo wanakuwa care. Maji yakijaa hawezi kuvuka kama mwanzo walikuwa wanasema labda ni madogo, lakini kumbe maji ni mengi yanapeleka watu.
Kama sisi ForumCC TV tunafanya shughuli ya kuelimisha watu kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo mabadiliko ya tabia nchi tunaona kabisa yanaambatana na ongezeko la mvua nyingi na ambazo zinasababisha mafuriko, lakini pia ongezeko la joto. Kama tumeona mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao una joto kali kuliko miaka yote, sana sana 2023. Lakini pia tumeona siku kabla ya leo kutokea kwa hizi mvua zimetokea pia joto kali sana. Sisi tunatoa hizo elimu. Sasa unadhani kuna umuhimu wote wa watu kuwa na elimu hizi?
Ni lazima watu wawe na elimu hizi ili tuweze kuzuia mabadiliko, yani tuweze tukajua athari za hali ya mabadiliko ya nchi, kwa sababu tabia za mabadiliko ni zinakuja tu. Wengine tunakuwa hatujui, unashangaa tu mvua imenyesha ambapo unakuwa unasema haitanyesha kufikia hivi, lakini kiwango cha mvua kinaongezeka siku hadi siku kutoka mwezi wa 10 mpaka hii leo, na hatujui zinakata lini. Kwa hiyo na bado kuna athari zinaendelea kutokea kama unavyoona mazingira haya. Nyumba zinaendelea kubomoka.
Naam, asante. Lakini pia tumeona pia eneo hili kwamba kuna uhitaji wa ujenzi labda wa madaraja na miundombinu mingine. Kuna umuhimu sana vitu hivyo kama kufanyika katika eneo hili.
Wananchi tunatamani sana tuwe na madaraja, kwa sababu hayo madaraja yatatusaidia kwa sababu ya kuwekwa, yakiwekwa makaravati makubwa kiasi fulani kinaweza kikapungua kwa kasi ya maji kule kutanuka kwa mto. Lakini hivi hizi chenga chenga hatuzielewi, manake tunahitaji madaraja lakini hayafanyi nini, hayajengwi. Na hatujajua mpaka sasa hivi shida ni nini mpaka kutopata madaraja. Tunatamani kama pale mbele tulitamani kuwa na kivuko, kuongezwe makaravati kuja huko. Hata angalau mtu akiwa na uwezo wake mwenye pesa yake kidogo anaweza katengeneza kiukuta cha kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo, lakini sasa hatuwezi. Kwa staili hii tunafanyaje?
Ni kweli uko sahihi sana. Katika eneo hili tumeona kabisa kuna madhara haya yametokea na maeneo mengine mengine.
Rai yangu kwa serikali sana, mimi sana sana kwa wananchi, kwa serikali. Wananchi sisi tunatamani tufikie sehemu fulani, lakini viongozi wetu hawako makini. Wanapenda kuomba kura, lakini ahadi zao hazitimii. Wanaweza akasema tunataka kutengeneza kitu fulani kwa wakati, lakini kabla hawajamaliza kumeshazaliwa kitu kingine ambacho sisi tunashindwa kuelewa, kwa sababu kama walivyoomba kura kipindi cha nyuma, kabla ya awamu hii wanavyotegemea kuomba kura, waliahidi tutakuwa tumetengeneza vivuko. Ni miaka 5 inakatika, lakini vivuko havijafanya nini? Havijatengenezwa. Wala madaraja ambayo yalitakiwa kujengwa walioahidi kujenga hayajajengwa. Sasa hivi tunaona tu kwamba wanakimbizana kimbizana, pamoja na hali ya hewa sio nzuri, ndio wanakwama. Kama hapo sasa hivi si wana siku ngapi wanahangaika napo. Kwa hiyo rai yangu, naomba viongozi wawe makini, wasiahidi uongo, watekeleze. Wananchi wanaathirika sana, kuanzia saikolojia mpaka mazingira wanayoishi. Kwa hiyo tumechoka ahadi za uongo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa ForumCC TV, na leo hapa ni eneo la Ndumbwi mito miwili. Kama tunavyoona tumeweza kusikiliza malalamiko ya Wakazi wa eneo hili wameongea kwa uchungu kwamba kutokana na madhara haya ya mabadiliko ya tabia nchi, mvua zimeweza kuongezeka sana, mafuriko na yametokea kwa miaka mingi, lakini pia wameweza kulalamika kwamba wameweza kuahidiwa kuhusu ujenzi wa madaraja na vivuko tofauti tofauti, na kama tunavyoona mpaka sasa hali iko vile vile na tunaelekea awamu nyingine ya uchaguzi. Kwa hiyo wanaomba sana serikali iweze kuwasikia na iweze kutekeleza yale ambayo huwa wanayaahidi.